Menyashiaku power! Menyashiaku power! Kaptembwa power! Mimi ni Makana Robinas alias Jembe Mpya, incoming member of parliament Nakuru Town West. Tumefika hapa leo hii asubuhi kwa yale ambayo yamekuwa yakitendeka. Majuzi mumeona kijana mmoja wetu Eric Monyancha amepigwa na goons. Amepigwa vibaya. Nyinyi mnakubaliana nayo?
Hapana.
Na yeye na kilipu inaonyesha clear kitu chenye kilitendeka. Kwa sababu najua the video clip is very clear. Na ile clip inaonyesha it doesn't need any witness.
Na mtu anaongea.
Because it clearly shows the assault, inaonyesha the attackers and the victim. So it has a stand alone in the case. Na hawa wanaendelea kuhangaisha watu wetu ni watu wanajihusisha na viongozi ambaye yupo. Na nyinyi mnakubaliana haya?
Hapana.
Kwa nini watu wetu waendelee kuhangaishwa njia hii? Na hao vijana, kijana mmoja anaitwa Waingo, mwingine anaitwa Mini Baby, mwingine anaitwa Izo na mwingine anaitwa Mose. Mnakubaliana nayo? Na hatutaendelea kutishwa, lazima haya yafike mwisho. Nitakaribisha viongozi wengine tuzungumze hapa. We condemn this act to the authority. If the security in Kaptembwa kama imeshindwa na kutekeleza haya, we are seeking the intervention of the county commander, Mr. Emmanuel Eburu. We are seeking the intervention of the CCIO. We are seeking the intervention of the RPC kuokoa Nakuru Town West. Ni kama imetekwa nyara. Na tukitoka hapa, baada ya viongozi wengine kuondoka kuongea, tutaandamana sisi wote moja kwa moja mpaka Kaptembwo Police Station. Tunakubaliana hayo?
Ndio.
Tunakubaliana hayo?
Ndio.
Lazima tusimame kidete na tuseme haya, hatutafanya siasa ya hooliganism wakati huu. Hiyo ni siasa imepitwa na wakati. Asante, acha nikaribishe viongozi wengine.
Kaptembwa power! Kaptembwa power! Mimi ndio naitwa Duke kiongozi na nataka kiti ya MCA 2027 hapa. Mimi nataka kusema ile uoga imeanza kufanywa hapa, hatuwezi kubali. Hakuna mwanaume mwenye ako na nguvu kushinda mwingine. Hapa Kaptembwa ni ya kila mtu. Tunataka wafanyabiashara wote waweze kufanya biashara bila uoga. Huyo kijana anaitwa Waingo anasema ya kwamba nataka kuwa uongozi hapa Kaptembwa MCA. MCA ni kuwa guni ya kupiga watu, hiyo ndio kiongozi. Hiyo ndio kiongozi. Kupiga watu ndio kiongozi. Hiyo ujinga tunamwambia awache. Hata kama ako na guni, hata sisi tuko na guni. Akileta mbaya tutakuja mbaya. Asijaribu kutuletea ujinga hapa. Kaptembwa ni ya kila mtu, na Kaptembwa kila mtu afanye kazi. Hatutaki mtu mwingine anajificha kwa ofisi ya mheshimiwa kufanya uovu hapa. Hiyo ujinga mimi nimemkataza Waingo leo, uwache. Namba 2, sisi wote hapa ni wapiga kura. Tunataka kuambia mheshimiwa Arama asimama akondemu hii kitu, kwa sababu Nakuru West ni ya kila mtu. Na ni wakati huu na yeye ndio kiongozi wa huku. Wakati watu wanalia, wanavunjiwa vitu, wanapigwa, alafu ananyamaza. Hiyo ni mchezo, hatutaki kukubali. Wacha asimame na aseme hiyo ujinga hawezi taka. Kama asemi hivyo, basi wako pamoja na hao. Ni sawa?
Sawa.
So mimi sasa kuna jana usiku kuna vijana wamefahamiwa. Mwenyanji ako wapi?
Patia Keringo.
Huyo kijana amepigwa vibaya sana huyu. Huyu kijana amepigwa sana. Kwa nini mtu apige kijana kama huyu staili hiyo? Kwani si hakuna mtu, hakuna bibi, hakuna watoto? Hiyo hatutaki. Mwingine akaitwa Kevo. Kevo ako wapi?
Kevo.
Kevo.
Kwa sababu ya kutetea watu.
Chama ni kuja hapa.
Youth chairman.
Utampatia ongea.
Huyu anaitwa Chevo ataongea. Lakini kijana kama hawa akidhulumiwa, kazi yake inadhulumiwa, watu wanamtisha. Hiyo sasa ni nini tunafanya? Justice for Kevo. Mwingine ndio huyu anaitwa Rotich. Yeye ndio mfanya biashara hapa mwenye yaku.
Utaongea. Simama hapa.
Anakuja kuvamiwa usiku, anaweza kuvamiwa na mapanga. Hiyo sasa ni siasa gani?
Hiyo premise ni yake kwenye
Kwa hivyo tumesema ya kwamba hatutaki ujinga. Nani anaungana na mimi? Hatutaki ujinga. Kaptembwa. Kaptembwa tumekubaliana. Tuko pamoja Kaptembwa.
Patia Keringo. Patia Keringo. Nataka.
Coming MCA Kaptembwa Ward, na nimekuja kusimama na wapiga kura wa Kaptembwa, ambayo Kaptembwa napanga kuongoza ni Kaptembwa ya amani, na siwezi nyamaza nikiona watu wanatembea na mapanga mchana peupe akihangaisha wafanyabiashara na wapiga kura wa Kaptembwa. So nimekuja kusimama na wao tukisema viongozi wenye tuliwachagua.
Kama wameshindwa kufanya kazi, wajipange kwenda nyumbani 2027, tupate wa viongozi wengine wenye wanaweza kutuongoza kwa amani. Ni hivyo, si kweli? Kweli si kweli? Baada ya hapa tunaenda Kaptembwo Police Station tuwaulize kama wameshindwa na kazi, watupee siku 7 peke yake tusafishe hii Kaptembwo, kwa sababu watu wanne, watu watano hawezi kuhangaisha wafanyikazi na wafanyabiashara wa Kaptembwo. Kama wameshindwa, sisi kama broad based government, whether we like it or not, Kaptembwo itakuwa na amani na kila mtu atakuwa na uhuru wa kuongea na kuchagua yule kiongozi mwenye anataka. Kaptembwo power!
Ningependa tusikize kwa wale waliodhulumiwa, because kwa sababu mahali penye tunaelekea lazima tukomeshe uongozi wa hooliganism. Lazima itafika mwisho, na hao wote wanaoendelea kuyatenda haya, your days are numbered. Acha tusikize kuanzia kwa mzee wetu hapa.
Basi hamjambo. Kaptembwo Power. Nakuru West Power. Majina ni Mwalimu Rotich, Mheshimiwa. Jana nilijionea mambo, nilijiokoa. Siku yangu iliharibiwa. Hata nilikuwa nimemwambia mama nitakuja in style. Usiku yote nilitetemeka. Mimi nashangaa sheria iko wapi? Mimi nilikuwa naokoa jamaa anaitwa Monyanja.
Monyanja.
Sasa wakasema mimi ndio
Msaidie.
msaidi. Na mimi nasema kama Arama na timu yake hawajahusika na hii kesi ya Monyanja, si watangaze hadharani ya kwamba hawa hawakuwa wanafanyia kazi Arama. So mimi mnaona kwa mlango pale, hiyo ni mapanga yote. Hata walikuja panga zaidi ya 200. Nashangaa mtu mmoja unaletea panga 200.
Naomba tu dakika kama mbili tu, sekunde 2 tu niongee.
Sasa na mimi sijashindwa, kama serikali imeshindwa, pia serikali police station nyingine inaweza tengenezwa kama hiyo polisi ni ya Arama. Kama hiyo police station ni ya Arama na timu yake, si tutengenezewe police station nyingine ambayo tunaweza report ya wananchi. So sina mengi kwa sababu sasa kesi yangu inaenda kuripoti vizuri vile iliendelea. Mimi sitaki kupreempt. Barikiwe sana, asanteni kwa kuja kunipea moyo. Mimi ni bado niko na wasiwasi, naomba mkaekae hapo hivi, msiende mahali. Barikiwe sana.
Sawa.
Haya.
Patia hao watu wa media nafasi ndio washike vizuri.
Yeah man. Tunataka tukusikie sasa.
Usiogope mtu yote.
Usiogope.
Na usiogope.
Chama anaangusha ile vitu.
Ongea.
Wacha connect, wacha connect.
Ngoja ajiseti. Rando.
After this, tunashikana mikono viongozi
Yes.
Tuanze.
tukimarch mpaka huko wafuasi wa.
Kidogo.
Na Gen Z power. Vijana power.
Power.
My name is Kevin Asman. Mimi ndio youth chairman wa Nakuru Town West.
Ndio.
Jana kuna some few individual ni attack.
Asimame hata hakuna mahali asimame.
Reason being hawataki ni support ukulizi mwenye wanafanya na uterrorist yenye wanafanyia wananchi wa Nakuru Town West. Mimi kama kiongozi wa vijana nina condemn watu kupigwa kwa sababu ya siasa. Let us not fight because of politics. Tusimame kama wananchi wa Kaptembwo na Nakuru Town West kwa ujumla. Vijana tukue kitu kimoja, kwa sababu tunaamini sisi vijana tukishikana tuko na nguvu na uwezo ya kubadilisha siasa ya Nakuru Town West. But if we start fighting one another because of politics, siasa ni kitu inapita, lakini sisi tutabaki hapa tukiwa mandugu, tutafanya shughuli zetu kama kawaida. Wananchi tusimame kidede, tusikubali mtu yote kudhulumiwa just because of politics. Tukataa hiyo goonism yenye inaendelea na uterrorism ambayo inaendelea because of some few individual, kwa sababu ya interest kidogo yenye wako nayo. They are fighting because of hii mambo inaitwa handout. Let's not because of handout. Mimi nilichaguliwa kama kiongozi wa vijana in one agenda. Leadership that connects us into opportunity. Sio leadership yenye inafanya mpaka watu wengine wanadhulumiwa just because of politics. Tusimame tukue kitu kimoja ili tuweze kutengeneza constituency yetu ya Nakuru Town West. Ninaomba amani wakati tunaelekea wakati wa siasa. Tupige siasa ya amani na sisi wote Ni watu wa Nakuru Town West na watu, kila mtu aheshimiwe. Asanteni sana.
Sawa, pea Orlando, pea Orlando. Alafu tuwapea hawa.
Wananchi hamjambo. Wananchi hamjambo. Hatujambo. Mimi kwa majina naitwa Fred Orlando, ni mkaaji wa hii eneo ya Kaptembwa, area hii ya Menyasiafu. Kuna vitendo tuliona jana na tumependekeza tukuje peupe kulaani vitendo kama hizo area hii yetu, na sisi kama wakaaji wa hapa hatutakubali kukandamishwa mchana peupe. Imefika wakati ambao tumekuwa na makundi imejigawa ili kukandamisha mtu. Akisema tunaenda pande hii, huyo mtu hatakiwi kusema ile iliyo moyoni mwake. Sisi tuko katika ile taifa ambayo tunajua freedom, kila mtu ako na freedom of speech. Kila mtu ako na mahali penye yeye mwenyewe ana feel like I should stay here, I should do such a business, si kukuwa intimidated. Ile mambo tuliona jana tumeyalaani, na kama mambo kama hiyo itaendelea, ndio maana mimi ningesema hivi, tungeenda kwa OCS tumuombe ilani, kama ameshindwa kufanya mambo yake ya security, atuachie hiyo maneno, sisi tuweze kusafisha hii mtaa, kwa sababu tunawajua hao watu moja kwa moja. Atupee tu wiki moja ili sisi wenyewe tuchukue hatua mikononi mwetu tuweze kusafisha hii area. Hiyo mambo isipobadilika na isipowacha saa hii, hao tutawaendea na tutakabiliana na wao vilivyo. Kwa hivyo asante sana wananchi wa kusimama na sisi, na tuendelee kusimama kitu kimoja mpaka ile siku tutasafisha hii tauni sisi wote. Asanteni sana na mbarikiwe.
Pea Monyanja, pea huyu.
Mwenye alidhulumiwa ndio huyo.
Haya, victim mkubwa ndio huyu.
Akupatia.
Simama hapa.
Uko sawa tu.
Ni sawa tu.
Uko sawa.
Majina naitwa Eric Monyancha. Ilikuwa tarehe 30 nikaenda kuchukua huduma kwa ofisi ya CDF, barua ya chief.
Majina yao.
Unajua hiyo story itakuwa refu.
Sasa watu wanasema tu.
We condemn tu venye unatakiwa tu condemn tu.
Sawa.
Unajua story ni refu.
Sawa. Kwa majina naitwa Eric Monyancha.
Mimi bwana.
Niliatakiwa na
Nani anahoji uoga? Nimekuja.
majambazi wa Arama, wakaniambia niinue bana juu, niseme hakuna mwanaume amezaliwa atakayetoa Arama mpaka Arama peke yake atoke kwa uongozi. Hawa vijana ninawajua na hata niko na clip zile ambao walinipiga mimi. Nimeenda mpaka station nikaripoti, OCS akaniambia wasaidi walikuja kuandika statement wakafukuzwa, hawakuwa hapo. Zile kitu mimi nataka kusema kama Eric Monyancha, nimeumia mguu yangu, hata ukiangalia walivunja mguu, walinipiga wakaniumiza. Niko na familia ambao wananitegemea. Sasa siwezi enda kazi, so ninaomba nipate haki yangu. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West, na hao waliniambia nihame Nakuru.
Wewe tuache hiyo mkutano hapo.
Nataka kuwaambia wananchi hapa sio Nakuru, niko Kenya na hakuna Kenya ingine, Kenya ni yangu. So hiyo kitendo ambayo ilifanyikia ni kitendo ya aibu. So naomba serikali wanisaidie nipate haki yangu. Thank you.
Wewe sasa tutafanya ka press hapa kidogo.
Eh?
Uta address tu tufanye press briefing. Ngoja tu. Kwa sawa tu.
Kwa majina naitwa Robinas Makana alias Jembe Mpya, incoming member of parliament Nakuru Town West. Tumekuja hapa leo hii asubuhi kucondemn kitendo ambacho kimetendeka cha unyama hivi majuzi. Tumeona ya kwamba kijana mmoja amepigwa na vijana wanajiita goons ambao wanajulikana, wameonyeshwa kwa clip na amesha report kwa station, na hatujajua kwa nini hatua haijachukuliwa mpaka wakati huu, kwa sababu in that video clip It shows clearly the assault. It identifies the attackers. It also shows the victim. Means that on its own, it can stand as a case. Kwa hivyo sisi tunauliza if Kaptembwo Police Station imeshindwa kuchukua hatua, tunauliza county commander, tunauliza CCIO, tunauliza RPC waingilie kati, kwa sababu ni kama hii station imetekwa nyara. Vijana hao wanaji-identify ni kama vijana wa Arama, na sisi hatutaongozwa na siasa, haitafanywa na iwe ni siasa ya hooliganism. Lazima sisi tusimame kidete, tukabiliane na haya, na kama polisi hawatachukua hatua, na because tunajua sisi ni watu wenye tunaheshimu sheria, hatutaki kuchukua sheria mikononi mwetu, lakini itatubidi. Kwa hivyo tunauliza serikali iingilie kati. Hata jana usiku hao vijana walikuwa hapa, vijana 50. Kwa hivyo sisi tunaelekea kwa police station kuuliza ni nini kimeendelea, kama ni nini wamepanga kutenda, kama hao vijana wamekuwa arrested and arraigned in court. If it can't happen, we shall seek and understand and mobilize our people to do what is supposed to be done.
Thank you. Sawa kiongozi.
Viongozi wa vijana tunasema hivi, Kaptembwo ni ya kila mtu. Mtu afanye biashara bila kudhulumiwa. Mtu aweze kupewa nafasi yake acheze siasa yake. So sasa wakati huu tunataka kutoka, tunaambia ya kwamba mtu yoyote anajaribu kuleta shida tutakabiliana na yeye. Otherwise tunawashukuru, tusimame na wengine wenye wako hapa. Huyo kijana ako anaitwa Waingo, asijaribu kutishia watu wa Kaptembwo. Hata kama anasimama MCA akiwa nyuma ya Arama, akuja ang'ang'ane na sisi wenye tumejitokeza, ongea sera. Awache kujifanya goons. Sisi Kaptembwo si ya goons. Kaptembwo ni wafanyabiashara. Kaptembwo iko na kabila zote. Tunataka sisi wote tuungane. Kwa hivyo nawashukuru, tuende pamoja, tuweze kupatiana. Tumeongeza, asante sana viongozi Makana, kuna viongozi wamekuja hapa.
Kering.
Shadrack Ochieng, kuna Kering, kuna Anyona, kuna wengine, kila mtu hapa mpaka akinakuja hapa. Hao viongozi wote wa vijana tunakemea hiyo jambo. Tushirikiane alafu tusaidiane. Mungu awabariki.
Kudhalilisha vijana waonekane wote ni wabaya, na tayari kuna watu wachache wanalipwa kufanya hivyo. Vijana wetu si wakora vile wanachukuliwa, lakini wachache ambao wanalipwa ili kufanya haya mambo. Tutasimama tukisema no, tutasema no, tutasema
no.
Sawa, imetosha hiyo.
Tunawajua, si ati hatuwajui, wacha wafanye ukora.
Wapi Munyancha? Munyancha anafaa atembee hapa kama
Kwa pikipiki ndio huyu amebebwa. Amebebwa.
Munyancha atembee hapa kama
Mbona kama kunya utaruma zinaumia.
Message. Munyancha, people have to see the message.
Unajua ameumia. Sasa kutembea ni shida. Ah, umiete kaka utarabuya. Nani? Pikipiki gani? Unajua. Fanya vitu mbele yangu. Ah, hiyo ni tabia mbaya. Omaete. Omaete batake. Omaete bara.
To say We want to say We want to say We want to say
No goons. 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 No goons.
There's nobody who is above the law. Everybody must follow the law, and those who have been found to be culpable must be taken to court and be prosecuted by a court of law. And finally, we request the Nakuru town residents who are normally calm to continue with their calm so that as the investigating officers does their work. But at the same time, we demand accountability and everything so that the rule of law and constitutionalism Is followed. With those few remarks, thanks a lot, and let us ensure there is justice for all residents of Nakuru Town West. Asante sana.
Hey. Okay, thank you very much. My name is General Okiki, an aspirant in Nakuru Town West constituency, 2027. Now, the reason as to why we've assembled here is a concern about the security of the Nakuru Town West at large. The issue of security has now become a concern, and therefore, our reason of being here is to check on how we can enhance security so that peace can prevail within our midst. Or number one thing that we need to do to know is that it is not our first time being here. Nakuru West, as we speak, has had a problem in terms of security. And in leadership, we normally embrace on how to better the lives of our youth so that at least they are able to do something that will engage them to avoid engaging in criminal activity. As we are speaking now, we have cases that have already been reported here, and we've been told that the issue is being handled properly. And as a concerned party, we strongly believe that the officers are going to do their job peacefully, and they are going to do it conclusively. What we are saying is simple. We are asking the relevant authority that Nakuru West is under the jurisdiction of Kenya, which is governed by the law. We don't want an Haiti in Nakuru West. We would want to demand to know if Nakuru West is within the jurisdiction of Kenya, so that the law that governs other areas also governs Kenya. But I'm appealing to the youth. Our youth, you have a life to live. You have a life to live. Don't ever accept to be used by politicians. The best politician should be able to empower so that youth get something for their future. But if the youths are being misused and abused so that they cause mayhem to injure and harm other people, that is not the best leadership that we require in Nakuru Town West. And therefore, even the investigating officers, the security organs in Nakuru, and we are now demanding even the CS for Interior to come to Nakuru West and do investigation to check on how we can improve on the security, because it is not a one-time affair. And therefore, we've seen even on several cases, leaders claiming that they have goons, that if you talk about their name, they'll come and maim and harm you. So that is not the situation we want in Nakuru West. In Nakuru Town West, if you are a leader, chapter 6, there must be integrity. That integrity aspect qualifies one to be a leader. But if you are engaging in goonism by using and abusing our youth so that they can harm, this is not what we want in Nakuru West, and we are appealing to investigating officers that the law must take its course. The law has to take its course, and we are not going to tire. It is not that we are cowards, but we are peace-loving people. And if worse comes to us, we will not be left with any option but only to arm ourselves, because we now know we are in a place where we are not protected. And if we are not protected, we should now know that we are not protected and we arm ourselves, so that when they come, they get we are also prepared. But if we leave it like this, we will not have a country to live, ama constituency to live. Let youth calm down. Let us wait as we wait for the officers to do their investigation. But what we are saying, we are heading to election. And our election should be peaceful. It should be a competition of ideas, not goonism, things that can transform life. So I'm asking even the aspirants who are also going to bring this one, please. So that is what we are requesting, and may God bless.